Nyumbani.
Ile ilikuwa mkono hawezi inua.
Ameenda nyumbani.
Alienda nyumbani. Anainua mikono sasa.
Sasa anasema inauma lakini si vile ilikuwa inauma.
Sio vile ilikuwa inauma. Mwenye alikuwa hospitali alitoka?
Alitoka ako sawa. Alitoka Monday.
Alitoka Monday. Tupe sadaka nzuri. Asante. Nani mwingine ako na ushuhuda? Nataka kusikiza ushuhuda yenu. Nataka kusikia ushuhuda wenu sasa. Nani mwingine ana ushuhuda ametembea? Nani mwingine? Wewe? Niambie.
Bwana asifiwe. Mimi nikipatana na Bishop nilikuwa na shida ya kikazi ya familia, lakini tulipoanza maombi tumeona vitu zikitendeka mpaka mimi mwenyewe najiuliza, kwani nilikuwa nimepotea njia kitambo hapa? Juu nishasumbuka, enyewe nimesumbuka kwenda nayo nimeenda.
Mnaendaga wapi?
Hata huwezi jua. Juu hata mimi hata by the way nilikuwa nakaa tu, najua Ukambani ni Kitui na Kitui ndio kubwa. But my friend, nimeenda mpaka Makueni, hiyo inaitwa Makueni, sikuwa nishaikanyaga. Machakos yote huwezi niambia Machakos mahali sijui, sidhani kama kuna mahali sijui. Hii Nairobi sijui ni wapi sijaenda. But wakati nilipatana na Bishop, kila kitu imekuwa sawa na nikafuata njia moja na hakika nimeona mkono wa Bwana. Last Sunday nilikuwa na ushuhuda ya kwamba kazini kulikuwa na vita. Ilikuwa ni ile vita ya anytime naweza chukua tu kibeti na niende kwa nyumba niseme wacha hiyo kazi ikae. Na tukaomba na Bishop, hiyo vita ikakuja ikatulia kidogo, but on Wednesday last week nilipigia Bishop simu kama kumewaka moto. Bosi alikuwa amekuja na alikuwa amekuja kusimamisha mtu. Hakuwa amekuja to solve anything. But alipofika tulikaa chini tukaongea. Saa hiyo nikimuongelesha nasikia hasira, nasikia kumwambia hata hii kazi ukiniita nilikuwa nakula na ninakunywa. Si lazima nikae kwa kazi yako. Akaangalia hivi akaona mwenyewe ako innocent. Nikacall Bishop tukaongea kidogo, lakini alikuwa kwa meeting, akaniambia niko kwa meeting lakini hiyo kitu naishughulikia saa hii. Bosi alipotoka hapo alienda na hakuwa amesimamisha mtu yeyote, alienda tu na hasira zake, na mimi nikaambia Mungu mtangulie tu muongeleshe. Nilipofika kwa nyumba aliandika message, nguo vile italipwa, nguo yenye ilikuwa imepotea kwa duka. Mimi na demu fulani tukaandikiwa message, sisi tunalipa hiyo nguo. Lakini after ameandika message kwa group, alinipigia mimi personally. Akaniambia, Mweni, funga mdomo, hakuna nguo na kukata, hao wengine watalipa nguo. Mimi nikanyamaza. Sasa hii kila mtu anajua kwa kampuni tunalipa nguo sisi wote, lakini mimi silipi nguo.
Ni mganga gani hatari katika Ukambani? Anaitwa nani? Ile kubwa kabisa. Mombasa aliniambia kuna mganga anaitwa Sumuni. Unajua Sumuni? Ati kwa sababu ni fupi sana. Ati hiyo ndio hatari sana. Anajua kuganga. Ndio nasikia ushuhuda tu, nimeenda, nimeenda, kumbe kuenda ni kule. Nipatie ushuhuda ya nyumbani kwako. Unaendeleaje?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Biashara yangu inaendelea vizuri, nashukuru Mungu. Kakitu kadogo tu kamebakia, lakini naamini Mungu atatenda katika boma yangu.
Nini hiyo kidogo? Ama hutaki wasikie? Hiyo kidogo imekuwa saa hii.
Amen.
Si ndio? Hata sitakwambia ni nini nimejua. Ni kwa sababu hutaki watu wajue. Nilikwambia nimeiweka mawazo yake irudi na natoa mali iko inarudi huko. Asante. Nani mwingine ananipatia ushuhuda?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu. Nilipokutana na mtumishi nilikuwa na stress mingi na nilikuwa na shida. Mimi singelala usiku na nilikuwa nasumbuka.
Usiku mimi kwangu ni kama mchana. Mchana ndio napatwa na usingizi na ikifika usiku mimi ndio naanza kuota. Sasa mchana utashindanga kwani huyu analalanga wapi? Ni asubuhi na mimi nasikia usingizi. Usiku mimi ikifika naanza kusikia ndoto, ndoto zinakuja zinakuja, kila kitu naota mpaka nasikia ni kama niko confused, ni kama niko dunia ingine iko tofauti na watu wale wengine. So vile nilikutana na mtumishi, nilikuwa nimeambiwa ushuhuda za watu kadhaa, na mimi nikasema kama aliwatendea hao, hata mimi atanitendea. Nilikuja mara ya kwanza, tulikutana huko Kiambiu, nikaombewa, ndoto ziliisha. Juu hata kazini nilikuanga nimeshaacha kazi ya mchana, nime request night permanent, sababu mimi asubuhi ndio tunafika kazini na mimi nasikia kulala. Ikifika usiku sipati usingizi, lakini saa hii mimi namshukuru Mungu mahali umbali amenitoa. Sidhani kama sikuwahi tembea mimi sana sana, sikuwahi enda wala kwa mganga wala nini. Nimeishi tu na hiyo shida mimi mwenyewe nikishinda nitaifanya nini. Ikifika mchana wale wananijua zaidi, mtu anaweza kuambia wewe tunapiga story na unalala. Lakini sasa ni kwamba mimi nilikuwa naona ni kama nilibadilishiwa usiku, ikakuwa ndio mchana yangu na mchana ni kama ndio usiku yangu. Lakini saa hii namshukuru Mungu juu bado sijatoka night shift. Nikiwa kazini niko sawa, sina zile ndoto, na nikifika mchana napumzika at least. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Wewe naona biashara yako hakuna. Simama. Nini inaharibu biashara? Hiyo roho ambayo iko hapo imeharibu biashara.
Mimi pastor, biashara imekataa. Nauza, nikisharudisha pesa tu ile ya kazi nilinunulia hiyo vitu, hakuna faida. Imekataa kabisa, siwezi danganya. Mpaka hii wiki nimefungua siku mbili mpaka nikaboeka na hiyo kazi, sijaenda kazi hii wiki ikaisha.
Kwa sababu hakuna faida.
Hakuna. Sasa unaenda unashinda pale from morning saa 12 ndio umeamka, utatoka pale saa 4:30 usiku, hakuna kitu unaenda nayo nyumbani. Sasa mimi ikabidi sasa niseme wacha nikae tu kwa nyumba.
Yaani hiyo roho ikakutuma mpaka kwa nyumba, shindwe hiyo roho. Nenda fungua kazi kesho na mambo yako itakuwa sawa. Nenda kesho. Jumanne utanipatia hiyo ushuhuda. Roho iwezi kukuacha mpaka amekufungia kwa nyumba. Shinda hiyo roho. Hiyo roho ambayo imetumwa usipate pesa. Mnajua kuna roho ya kuzuia pesa. Hata uweke stock kubwa namna gani, hakuna customers, unaenda tu hasara. The spirit hiyo imetoka kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizi ndoto ambazo zinakusumbua wewe, unaota ndoto, wewe unafikiria ni za kweli, si za kweli. Kuna madhabahu ziko kwenu ambazo zinakatika saa hii, ndio zinakuletea ndoto. Wewe unaota nyumbani, mambo za nyumbani, unaona, unafikiria ni mzuri, ni spirit inakuvuta, unavutwa uende nyumbani ukakae huko ushago. Wala wanakaanga ushago ni tofauti na Nairobi. Na hata nyinyi hampendangi kwenda nyumbani ati unakaa ushago. Si ni kweli? Unapenda kukaa Nairobi. So spirit zingine zinavutanga mtu, unaenda kukaa, nataka ukae nyumbani. Inua mikono yako nifungue. Kwa mikono tu nifungue in the mighty name of Jesus. I break it every power, kila nguvu za kurudisha nyuma. Now in the mighty name of Jesus. I break it in the mighty, mighty name of Jesus. Vunjika tena in the mighty name of Jesus. Uko huru kuanzia sasa hivi. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Roho ya kushtuka imeondoka. Roho ya uoga ndani yako. Unakuwa na roho ya Umekuwa mwoga tangu lini? Umemaliza lini? Hii uoga ilikuja lini? Hebu nieleze vizuri. Yaani wewe unakuwa mwoga, yaani unakaa kama kuna uoga. Uoga ndani yako. Na uko strong. Huwezi elewa. Roho ya unajua kuna roho zinakufanya, inafanyanga mtu, yaani unakuwa tu mwoga tu. Unakaa, unakuwa, unasikia mimi sio sawa. Imeondolewa hiyo kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Na nimesema mpaka hata nyumbani, mpaka nyumbani imefunguliwa, kwa sababu zinatoka mahali inakuja kutoka nyumbani na kusumbua. Unajua unaumia kwa kulipia mtu, ndio inakufuata. Lakini roho imeniambia imekuondoa na bado inarudi kwako. Unaona narudi kwako mara mbili, roho ya uoga na nini imeondolewa kwa jina la Yesu. Yeah. Mtoto unaitwa nani? Eh? Pascalena. Eh. Pascalena, njoo hapa. Asifiwe Yesu. Eh. Wewe ndio mtoto, hata mnafanana, hata mtu hawezi uliza. Eh. Unaona hii sura ni vile wewe. Nataka kuvunja madhabahu iko ndani.
Tuombee mama yao walipotea.
Eh. Akaenda wapi? Eh. Alitoka kwa boma akaenda. Eh. Yuko Tanzania? Nimeshaulizia Tanzania? Yeah. Unataka akuje? Nataka arudi. Mlipoulizia wakawaambia nini nini?
Sijawahi ulizia sana, alipoteanga tu na nikatoka kwa hiyo boma, kikaratasi alitupa.
Eh, hujaulizia tena. Kaa vizuri. Basi unasema kaa vizuri, simama basi. Wacha nikufungue, kuna roho inaishi ndani yako. Inua mikono yako. Funguka. Hiyo roho iondoke ndani yako inasumbua. Kuja tu mama hapa, kwa sababu nilikuja kwa maombi. Nyanya anaitwa nani? Mwenye kuzaa mama yako. Hujui? Hujui mama? Alikuwa anaitwa nani? Ndio wanasumbua mtoto. Yuko hapa. Spirit yake kwa huyo. Funguliwa, eh? Funguliwa, eh? Utasumbuliwa tena, utaona hizo ndoto inakuja, utaona unasumbuka sana. Inua mikono kabisa. Usiweke vidole hivi. Nataka hivi. In the mighty name of Jesus. Funguliwa. Funguliwa in the mighty name of naharibu hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo inawasumbua kutoka kwa nyanya, kutoka kwa baba, madhabahu mabaya, vunjika in the mighty name of Jesus. Right now. Na vunjika tena kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Na kuachilia huru kuanzia saa hii. In the mighty name of Jesus Christ. Sema amen. Barikiwe mama na mtoto. Utakosa. Nani mwingine ana ushuhuda? Nani mwingine ana ushuhuda? Leo hapo tu, kaa tu hapo. Simama tu, simama tu hapo. Niambie ushuhuda yako.
Mungu anakuondolea umaskini ambaye unahangaika sana. Hiyo roho ya umaskini inaondoka kwa jina la Yesu right now. Unahangaika in the mighty name of Jesus. I break it in the mighty, mighty name of Jesus. Toka ndani ya huyo mtoto kwa jamii yake yote katika jina la Yesu. Right now, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya kujisumbua pia imeondoka. Roho ya ukali imeondoka. Wewe ni mkali. The mighty name of Jesus. Nani mwingine ananipatia ushuhuda? Nani mwingine unanipatia? Patia ushuhuda.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Mwende, niliokoka, Yesu ni Bwana. Mimi last week nyumba yangu sisi wote tulikuwa wagonjwa. Mimi mtoto wangu akienda shule kuanza exam alikuwa mgonjwa, akitoka shule kama anaumwa na kichwa, kutapika na tumbo. Lakini nilipigia mtumishi wa Mungu simu akamuombea na akaamka kesho yake akaenda shule. Hata dawa zenye alikuwa amepewa hospitali akiambiwa ni acid ako nayo, alikunywa tu hiyo siku peke yake. Alafu huyu mtoto mdogo huyu mwenye nakuja na yeye hiyo siku napeleka huyo mkubwa hospitali kwenda kupimwa, na yeye nakuja napata ameshikwa na joto, nikampeleka hospitali pia yeye huyo alilazwa akaongezewa maji. Lakini nashukuru Mungu ndio kila mtu saa hii amepona. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na joto ilikuwa inatoka kwa kichwa tu inatiririka tu kama nimekaa tu, nasikia tu joto imeanzia kwa kichwa, lakini kwa saa hii nashukuru ndio ni one per day inanishika, si kila saa venye ilikuwa inanishika.
Na ufunguliwe hiyo, hata one per day iishe kwa jina la Yesu. Na kazi yako ifunguliwe. Imefungwa kazi yako na ifunguliwe kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Iwe huru, sababu kazi ya mikono yako imekamatwa. Ifunguliwe saa hii hiyo kazi, ufanye kazi kwa jina la Yesu. Nani mwingine atanipatia ushuhuda? Nani mwingine? Wewe? Simama tu nipatie ushuhuda. Saa hii imekuwa sawa. Wapi mtoto? Yule bado ni mkali, bado yeye anasumbua, ni mkali mtoto, anaendelea vizuri. Ndoa iko aje? Eh? Sema tu ndoa iko namna gani? Ni nini baya? Ni nini baya? Inua mikono yako kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, funguliwe. Funguliwe kwa jina la Yesu. Ndoa yako ifunguliwe sasa. Katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus, ifunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Njoo, njoo nikuombee. Unajua nyinyi mmekuja kuombewa. Si mmekuja kuombewa? Si mmekuja kuabudu Mungu? Sasa usiogope, na madhabahu ya kule nyumbani imevunjika. Ilivunjika ukiwa hapo mama. Madhabahu ya kwenu hapo wakati ulianza kuombewa, kuna nguvu ziliingia kwako ikapiga huko. Unatoka wapi?
Natoka Nairobi hapa pale Jerusalem, lakini kwetu ni Ahero.
Ahero. Huko Ahero. Ahero Junction.
Ahero Junction na niko ndani.
Ahero hapo. Hapo Ahero Simama tu mama, simama, msikie naenda kulia sana. Wakora wamenishika Kericho, wako na mabunduki, wakaniweka kwa gari, wanataka kwenda kunitupa kwa hiyo aero kwa miwa. Walikuwa wanataka nini kwangu? Wanataka pesa ATM, niwapatie PIN nini nini, wakaelekea Ahero. Sasa kwa ile kuzungumza kwangu tu, kufika Ahero, mwingine anamwambia, lakini hii mtu sio mbaya, tumwachilie. Wakaniachilia hapo Ahero na wakora. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Wakati niliachiliwa, nilikuwa kwa hali hatari, nikaachiliwa. Mmoja akasema, na hii mtu anakaa sio mbaya, tusimuue. Umefunguliwa. Madhabahu ya nyumbani ndio ilikuwa mbaya, ndio inasumbua wewe, inawasumbua, lakini yote ilivunjika. Niliona ikipigwa ikiwa hapa, madhabahu yote imeisha, kila kitu imeisha, na utakuwa sawa. Mambo yako tu ya itakuwa sawa. Asifiwe Yesu. Unaitwa nani? Niambie shida yako. Una uoga? Nani anakuchokoza? Elewa utafunguliwa. Wewe ni mtetezi ya uoga na hakuna kuchanganyikiwa tena. Wewe mzima kwa Yesu. Manake umepambana na roho hiyo roho ingine ilikuwa inakuhangaisha. Yote imeisha. In the mighty name of Jesus. Nani mwingine ana ushuhuda? Wewe. Simama tu nikuombee. Simama tu nikuombee. Simama tu nikuombee. Njoo tu hapa juu, njoo hapa juu. Njoo tu hapa mbele. Sitakwenda kwa spika. Hiyo mambo inaisha leo. Basi mradi wa Ivunjika tena, ivunjike tena, harakisha jina la Yesu. Jina madhabahu ya Yesu. Right now, inavunjika kule nyumbani. Inalipuka kule nyumbani, ndio inakuwa kule nyumbani kwa mama yako. Kuanzia leo, kuachilia, kuachilia kazi yako, kuachilia maisha yako. In the mighty name of Jesus. Right now, yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Usikuje kwa sababu kuna maneno wekewa.
Nani mwingine atanipa ushuhuda? Nani mwingine ana ushuhuda? Nimemaliza na mimi. Hata wewe. Wapi msichana? Yule msichana. Niletee msichana. Mtoto wako namna gani?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu. Kwa wale ambao wanajua msichana wangu vile alikuwa. Nashukuru Mungu saa hii anaendelea vizuri, anaendelea kujielewa. Hata juzi nilimwambia malecturers wamegoma, hata wenzake wako nyumbani. Kwa hivyo wakifungua hata yeye atarudi shule. Akaniambia hii ni sawa, ni Mungu ndio ulipa watu. Hata lecturer angeconstruct kama hiyo. Akaniambia Mungu ndio ulipa watu, atalipa hawa watu warudi shule na yeye ataenda shule. So anaendelea kujielewa, alikuwa mbali sana. Nashukuru Mungu sana. Asante.
Afunguliwe. Afunguliwe huyo mtoto katika jina. Mama yake mzima. Nikaeni pale. Kwa nini umefika?